Watu wana hofu sasa isijekuwa na waamuzi wetu wanatumika kwenye maswala ya kubashiri. Watu wanaogopa hiyo kitu, isijekuwa na waamuzi ambao na wenyewe wanaingia huku bila kujua, tunahisi wanafanya makosa, kumbe wao wapo kwenye eneo ambalo linaguswaguswa. Watu na maneno yamekuwa ni mengi, unafikiri wao wanaweza kaingia kwenye eneo kweli au ndio ile ile tu tuna waamuzi bora?
Mimi siwezi kuzungumza kwa sababu unapotaka kuzungumzia wanaingia kwenye kubashiri, maana yake ni lazima uwe na evidence. Yaani nakwambia kama hauna evidence usizungumze, kwa sababu utakapotakiwa kuthibitisha utashindwa kuthibitisha. Kwa hiyo mimi niseme tu kuona kwamba tusifike huko kwenye betting kwa sababu hatuna evidence, na naamini mamlaka zipo. Mimi naamini tu kwamba kuna sehemu tu either ni kukosekana kwa ubora au tu ni uzembe wa makusudi ambao mtu anaamua tu wewe kufanya kwa maslahi yake binafsi. Unajua kuna mtu anaweza kaamua tu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa na nafasi fulani unaweza ukaamua kuitumia ili watu wajue wewe ni nani, kitu ambacho wakati mwingine hakina mantiki. Kwa hiyo mimi sitegemei na sifikiri kwamba wanaweza wakaenda huko, lakini kubwa tu ni wao kuweza kuboresha. Na ukiwa unafanya makosa mengi ni rahisi watu kukunasibisha na vitu vingi. Unaona, kwa sababu watu wanakuwa wanakosa majibu. Kwa ndio anatoka mwingine ataandika hiki, mwingine ataandika hiki, kwa sababu wanajaribu kukutafsiri lakini wanakosa kukuelewa wewe ni nini ambacho unachokifanya. Ndio nilichokuambia kwamba mpaka mtu anaanza akasema kwamba watakuwa na beti. Yaani kuna makosa ambayo yanafanyika ambayo ukiyafikiria katika hali ya kawaida na hivi kweli katika hali ya kawaida anaweza kufanya hivi au ana kitu kingine anachokifanya. Kwa hiyo wasiofanya watu wakaenda extraordinary, wakaenda mbali katika maeneo ambayo kimsingi si sahihi, na huu ni mchezo ambao mchezo wa kubeti ipo, lakini ina taratibu zake, na wao kama ni waamuzi na wao kama ni wachezaji wana namna ya kuweza kutoshiriki katika vitu, na sheria ziko wazi. Utakapobainika maana yake adhabu yake ni kubwa. Tumeshuhudia hata baadhi ya nyota huko barani Ulaya wakipata adhabu kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri watakuwa walifahamu. Kwa hiyo kubwa tu tusitake tu kuchafua mpira au kuwalazimisha watu wakaanza kufikiria maeneo ambayo hayakupaswa kufikiriwa kwa sasa. Kikubwa tu ni kila mmoja aweze kusimama katika taaluma yake, kila mmoja afanye kazi yenye weledi, yani uende ukadeliver ili watu waone kweli kila mmoja anaitendea haki nafasi ambayo yuko nayo.
Nilipata bahati ya kusoma pahala kwenye kurasa moja ya mwandishi kutoka nchini Ghana wa michezo. Yeye alikuwa anazungumza kwenye picha ya Afrika baada ya AFCON kumalizika Ivory Coast. Akawa anasema kwamba waamuzi wa bara la Afrika kuna namna wanakuwa na kuna namna wengine wanadumaa. Yeye kwenye picha yake alikuwa anatazama hiyo, na alikuwa anawatazama sana waamuzi wa Afrika Kaskazini, akisema wao wanakuwa sana wenzetu sisi kutokana na miundombinu labda na vitu vingine vile kwa naona, lakini alikuwa anatazama eneo la language kwamba mwamuzi bora ni yule ambaye angalau azungumze lugha tatu za kimataifa, lakini pia level ya fitness iwe kubwa ikiwezekana. Kama anachezesha wachezaji wenye daraja la Cristiano Ronaldo, basi fitness level yake na yenyewe kwenye angalau hata nusu na robo ya kukimbizana na wale walivyo. Lakini pia uwezo wa kuona, yani uonavu wako ulivyokuwa, ya unajua hii. Lakini pia ni ile hali tu ya kupenda kuwa mwamuzi, yani umezaliwa unapenda kuwa mwamuzi, sio ulipenda kuwa mchezaji mpira ukakosa nafasi ukasema je nipite huku. Yani wewe ulizaliwa unapenda kuwa mwamuzi. Unafikiri sifa bora za waamuzi bora ni zipi?
Nafikiri majibu yote umeweza kuyazungumza. Mimi nafikiri kwanza ni kufanya hiki kitu sio kama daiwaka. Hii inatakiwa kuifanya kama taaluma. Yaani sio kama daiwaka tu mtu ana shughuli yake nyingine huko nini basi nakwenda kufanya kama daiwaka. Hiyo ndio changamoto. Yaani sio granted kwamba tu mimi nitakwenda na ni kitu changu cha ziada nitakifanya tu then baada ya hapo no, na yani amna hivyo. Hata kama kitokea amefungiwa haathiriki chochote. Kwamba labda ana kazi yake nyingine, ni mwalimu, ni nani, ni nani, na biashara zake na nini. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa inapunguza sawa ile focus, inaweza ikawa inapunguza discipline. Unaona? Lakini pia inaweza ikawa inapelekea mazingira ya kushawishika kufanya vitu ambavyo sio sahihi, akiamini kwamba hii sio career yangu mimi.
Wacha nichukue hichi.
Kwa hiyo hata kama ikitokea vyote ni karibu hivyo. Kwa hiyo lakini pili ni lazima kuhakikisha kwamba watu wanapata proper training. Yaani zile proper training.
Serious guys.
Kwamba ni serious. Kama umetoka kuzungumza kitu hapo, kwa maana kwamba unapokwenda kumchezesha mtu kama Mutale, sawa, unakwenda labda let's say Dube na wengine, maana yake lazima na wewe uwe una fitness inayokaribiana walau robo tatu ya wale, ili uweze kuwa na capacity ya kuutawala uwanja kutokana na ile kasi.
Ukikosa max unakaa pembeni. Mutale.
Unaona eh? Sasa unakuta fitness level yenyewe pengine inapatikana ndio hivyo chini au kishikaji au kimazoea ambao tunakuwa tunaona. Na hizo courses zinakuwa zinatakiwa kwa muda gani? Lakini kitu kingine lazima hawa watu uwatengenezee mazingira ya kupata kipato ambacho kitawafanya isiwe rahisi kuweza kushawishika na vitu vya nje. Ni kuna kipindi walikuwa wanazungumza kwamba wana wafanyakazi wa benki wanatakiwa wapewe mishahara mizuri ili mtu asiingie tamaa, kwa maana kwamba unampa kitu kidogo ambapo anashika mahela unaweza ukamchanganya.
Ili wasingie tamaa. Mchora mchora mchoro. Alafu unaona na
Kwa hiyo wao kwenye level ile ya ambapo akiona kwamba wao, yani pale pana uhusiano wa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo na wao nao wapate kipato ambacho kitakuwa kinaweza kuwafanya wakaweza kusogea. Lakini kingine ni lazima awe ni mtu ambaye ana malengo na hiyo kazi. Nataka kuzungumza hapa kwamba unakuta hao wenzetu kutoka hizi nchi za Afrika Kaskazini, hizi ni kazi. Yaani mtu ni kazi yani.
kabisa maisha yake
Yaani amewekeza pale, kwa hiyo toka yuko mdogo na anatamani siku afikie kwenye level kubwa. Ni kama mchezaji mpira ambapo anatamani pengine aanzie Ndanda, apite Vikindu Sports, sio apite wapi wapi wapi, atokee Simba.
kesi
Kwa hiyo na wao wawe na hayo maono kwamba mimi natamani siku moja mechi ya fainali ya AFCON, mechi mimi ndio niko pale katikati, ndio mwamuzi wa katikati, mimi ndio line 1, mimi ndio kabisa.
sure. Champions mimi ndo lazima
Ukiwa na hayo mawazo, maana yake utatamani kujifunza, utatamani kukua, utaiheshimu kazi, utaogopa mambo ya ovyo. Lakini usipokuwa nayo mawazo, basi lote sawa tu.
lote sawa.
Mtu anaweza kukuta ndio mtu anakuta anafungiwa mwaka mmoja, lakini akirudi hakuna kilichobadilika. Yaani sasa huyu alikuwa amefungiwa mwaka mmoja wa nini? Yaani amerudi yule yule. Unaona sasa ni nini? Yaani alikuwa amekaa mwaka mmoja wa nini? Na kwa nini anafanya vile? Kwa sababu huo mwaka mmoja yeye kwake hakijapungua kitu.
Alikuwa na shughuli yake nyingine anafanya
Alikuwa anaendelea zoezi ingine anaendelea, kama ni carpentry anaendelea kufanya kazi kama kawaida, anaendelea anafanya. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kazi ya ziada, ni kama dai wake akifika ukimlipa hivyo anaondoka. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba either hawa watu wakawa wanaajiriwa na bodi ya ligi.
kabisa.
Kama bodi yetu itakuwa ni bodi ambayo inaweza kujiendesha, basi wakawa wanapewa ajira hata za mikataba miaka mitatu, miaka mingapi, kwa hiyo anakuwa anapata salary, kwa hiyo anakuwa yuko committed kutumika.
Kwa hiyo sasa huyu asubuhi anapoka tena mazoezini, lakini pia
Anakuwa anapimwa, anafuatiliwa, kuna anakuwa anapimwa utendaji wake ule unaonekana, unaweza kumonitor mienendo yake na vitu vingine vingi. Yani ikiwa kama ajira, maana mtu anaingia na kwenda kazini. Unaona, lakini sio mtu ambaye inakuwa ni kama tu ni part time. Kwa bwana vipi leo kuna mechi ya fulani utakuwepo kwenye ratiba, samahani leo siko hivyo. Pengine kama hayupo maana ndo anakosa malipo ya siku husika tu. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake kwamba okay, muda nao nitakwenda Lindi. Muda siko nao, hii siendi, nitakwenda ya Mwanza. Kwa nafikiri kama kweli tuna nia ya dhati ni kuipa nguvu bodi ya ligi. Kwanza bodi ya ligi iweze kujiendesha ili na hizi vyama vya waamuzi viwe vina nguvu pia. Lakini pia sio vina nguvu tu, viwe vina uwezo wa kuwa na kipato. Yaani chama cha waamuzi kiwe kina vyanzo vyake vya kimapato ambavyo vinavipata, ambavyo wanaweza wakakaa wakajisimamia wenyewe. Wanaweza wakawa na misimamo yao, wanaweza wakawa na mekanizmu ya kuweza kuandaa training. Sio unategemea shirikisho ndio lilete bana training ilete pale ifike. Unajua? Lakini pia na bodi ya ligi iwe na nguvu. Yaani lazima kuwe kuna utofauti kati ya bodi ya ligi na shirikisho. Hii ni single entity ambayo inajitegemea, independent, iwe inajitegemea yenyewe kwa mikakati yake, kwa nguvu yake, itengeneze mikataba yake, iingie udhamini wake hivyo. Kwa hiyo ukiwa na hizi organs tatu ambazo zitakuwa ziko chini ya mwamvuli wa shirikisho, manake shirikisho itabakia tu kufanya mambo ya maendeleo, kutengeneza monetization, kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, sera na vitu vingine, lakini hawa watu wafanye.
sera
Kwa hiyo manake wataingia watu wenye weledi, watausimamia mpira, utaenda. Lakini kinyume na hapo itakuwa ni business as usual, kwamba mtu anaingia tu mara leo kama leo Tanga siendi bwana. Mimi nafikiri nitaenda mechi ya Morogoro.
navizia mambo gani nyumbani shule kwa
Anachukua posho yake ile pa DM yake anaondoka. Hapana. Kwa nafikiri hiyo ndio changamoto. Wale wenzetu they are very serious na wamefanikiwa kupitia mpira. Tumeweza kuona waamuzi wakubwa barani Afrika wakifanikiwa kutokana na football. Kwa hiyo nafikiri hivyo, lakini pia ni lazima tukaanza wakati tukiwa tuna kwenye hizi academy za shirikisho na maeneo mengine, basi tuanze kuwashawishi watu, watoto wadogo waanze kupenda hizi career.
Za kuja kuwa waamuzi, watengenezewe mazingira mazuri ya kuja kuwa waamuzi. Waanze katika level ya chini, wafundishwe misingi, wafundishwe uadilifu, ili baadaye wakue kwenye hiyo dhana, wakue kwenye huo mwenendo, ili baadaye waje kuwa waamuzi bora katika taifa letu.
Tuna sababu ya kuwa na kuwatambua waamuzi wetu na timu zao wanazoshabikia. Nimeona EPL walikuja na hichi kitu msimu huu, unaulizwa DOMINIC Salamba, wewe timu yako timu gani? Coventry City. Utachezesha mechi ya Coventry City. Wewe Isike timu yako gani? Bwana, timu yangu mimi Derby County. Wewe mechi ya Derby County huwezi kupangwa. Unafikiri sisi tunaweza tukafika hapo au ndio itakuwa balaa, ndio balaa litakuwa kubwa?
Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na mimi kesho nakuwa naambia watu hata kwenye mambo haya sio ya uchambuzi. Unajua niko hivi sawa. Kinachotuhukumu ni kuwa wanafiki. Yaani ukitoka machoni, mimi niko neutral. Unaelewa?
Mimi Salamba sina, sio Yanga sio Simba.
Unawadaa watu. Yaani unakuwa unawadaa watu ili wakuone wewe ni mweupe, kumbe wewe ni mweusi.
Okay.
Ukiwa kwenye kazi ya kwako lazima uweze kutofautisha na mapenzi yako ambayo unashabikia. Pale watu wakutambue kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kuwa mshabiki wa Simba, kuwa mshabiki wa Yanga haina maana usitendee haki timu nyingine. Na ukiona hauitendei haki timu nyingine, maana yake umekosa weledi. Sababu hakuna binadamu ambaye asina mapenzi. Hakuna. Na wakati mwingine ni vema tukajua ili tuende kwenye proof of doubt tuangalie sasa. Ni vema tukajua.
Kwa si dhambi mimi nikijua timu yako.
Lakini Sio dhambi.
Wewe timu gani?
Nani? Unataka nianze mimi leo?
White, tunatafuta white sasa.
Mimi ni Stand United. Utakataa.
Ah, nimekubali. Sijakataa. Ah, no. Wataka kataa kwenye comment. Mimi timu yako
Stand United ndio timu yangu kwa sababu mimi
nyumbani. Sikuulizi timu ya nyumbani, nauliza timu yako. Yaani wewe shabiki wa klabu gani Tanzania?
Stand United ambao saizi tushashuka sana madaraja ya chini.
Ah, kwa hapa ligi kuu una timu?
Au kwenye ligi kuu sina timu.
Hata kushikilia tu bomba kwa dharura.
Hapana, sina timu hata moja.
Kwa furaha yako ya dhati ipo Stand.
Stand sasa ambao tumeshuka.
Umeanza kushabikia mpira Stand, umeanza kuwa na maba ya dhati na Stand hivi juzi, basi Stand haina hata miaka 50.
Yaani kabla ya Stand nilipita maeneo mengi, nilikuwa timu yangu ya Gibraltar. Tulia kwanza.
Hapo ndo unarudisha ile dhana kwamba naweza kuhoji wewe nani.
Yaani mimi ni Stand kwa sababu katika, nisikie kwa makini. Katika mapenzi ya mpira nilianza kushabikia timu ya nyumbani kwetu ambako nilizaliwa. Yaani kwenda kule, baadaye nikaondoka nikaendelea na masomo yangu, lakini nikaona timu yangu wakati huo ilikuwepo timu yangu ya biashara kama unakumbuka, ilikuwepo ikaja ikapotea, Kahama ilikuwepo, ikaja ikaenda Stand United. Kwa hiyo mimi timu ambazo zinakuwa katika nyumbani ndio timu ambazo zinakuwa nazisupport na kushabikia, na hata zikipotea roho inaniuma. Unaona? Lakini sasa pia katika hali ya kawaida unapokuwa unakaa, yani wewe kuwa Manchester United haikuzuii ukiona Spurs wanacheza vizuri ukawasifia. Ni vitu tofauti.
Kwa hiyo kuwa Stand haikuzuii kuikosoa na kuisifia Simba, kuikosoa na kusifia Yanga. Ah, okay.
Yaani sasa watu wanalazimisha lazima wewe uwe Simba au Yanga. Kwa hiyo ukisifia sana Yanga inafanya vizuri, wewe ni Yanga, chawa Yanga. Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mfano katika misimu hii Yanga amekuwa na upepo mzuri. Kwa hiyo nimekuwa nikiwazungumzia vizuri. Kwa hiyo they call me Yanga.
Bwana huyu ni brother DOMINIC Salamba, labda nikuibie siri, ukizungumza wale vijana ama wasela wa miaka ya nyuma kama 10 kurudi nyuma, ni miongoni mwake ni huyu. Nywele zilikuwa nyingi kama naimba afro zile, kama naimba mziki wa zuku wa kipindi kile. Amezungumza vizuri kuhusu waamuzi wetu, nimependa hiyo.